Bwana yeye Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kumjibu bwana Baba Levo baada tu ya masaa machache Baba Levo kuweza kumjibu Harmonize juu ya swala la kuposti picha ya gari aina ya Rolls Royce na kuweka ile caption mchizi wa Bongo, na kisha yeye bwana Baba Levo aliweza kumsihi Harmonize achane na hizo ndinga, kwani atakuja kurudi Bongo kwa miguu, akimaanisha kwamba anaweza kufilisika akajikuta ana hata mbuni ya kurudia huku Tanzania. Sasa tunafahamu kwamba Mwijaku ni miongoni mwa maswahiba wa karibu sana na msanii Harmonize Tembo, CEO wa record label ya Konde Music. Sasa bwana yeye Mwijaku ameweza kutuma naye ujumbe kuelekea kwa Baba Levo kwa kumwambia kwamba acha usda hata kidogo. Kwa nini mnapenda kumwandama mtu kila akijaribu kupiga hatua kwenye maisha yake? Mara mwite kapanda Aviator, muda huu kajitahidi mtoto wa watu kupanda gari aina ya Rolls Royce na si ya kwake, ila ni miongoni mwa gari atakazotumia tu kwenye tour zake South Africa, na bado mnazidi kumsema hembu, acheni chuki wafuasi wa Mwambino, akimaanisha Mwambino kwamba ni Diamondplatnumz. Sasa kwa hicho ambacho kinazidi kuendelea huko kwenye mtandao wa Instagram ni kwamba yeye Mwijaku tunafahamu ni miongoni mwa mtu wa karibu sana na msanii Harmonize, na yeye Baba Levo ni miongoni mwa mtu wa karibu sana na Diamondplatnumz. Sasa kinachoendelea hapa ni kwamba kila mtu anajaribu kuvutia sehemu ambapo yeye yupo. Tunafahamu kwamba yeye Mwijaku alichokifanya hapa ni kudefense, kumkingia kifua msanii Harmonize baada ya chokochoko kuanza kama hizi kutoka kwa Baba Levo kudai kwamba achane na ndoto za kununua Rolls Royce, atakuja kufilisika, atakuja kurudi Bongo huku kwa basi. Sasa yeye Mwijaku ameweza bwana kumwambia kwamba Baba Levo haache roho ya usda, kwani Harmonize anakifanya kile kitu ambacho kipo ndani ya uwezo wake. Kwa tafsiri ya kawaida, yeye Harmonize ule ni uwezo wake kupanda zile gari za Rolls Royce na anaweza kununua, ndo kitu ambacho Mwijaku yeye paka muda huu anachokimaanisha. Kwa hiyo Baba Levo bwana ameweza kupigwa stop na Mwijaku kuhusiana kuzungumzia na ile picha ambayo ameweza kuposti Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuweza kukua ndani ya gari aina ya Rolls Royce na kuweza kuweka ile caption ambayo imezua mijadala mingi sana, mchizi wa Bongo, akimaanisha kwamba ni kweli jina amelikupokea na amekiri kwamba anaiga maisha ama lifestyle ya Diamondplatnumz, anazidi kuikopi. Kuna section na comment hapo, unaweza kuweka ujumbe wako kuhusiana na hichi ambacho ameweza kukiposti yeye Mwijaku, kuweka stop, kuweka ule ujumbe mzito kwa Baba Levo kwamba achane kabisa na kufuatilia maisha ya Harmonize, kwani yale ni maisha yake, yapo ndani ya uwezo wake na hajafosi hata kidogo. Mimi naitwa Mswati, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu mpaka pale baadaye. Bye bye.